Dida, mimi sina hela, lakini afya. Ndugu mwandishi wa habari, afya Dida kuhusu moto, moto nitampelekea vizuri, akitaka sita saba. Dida nikubalie, na pia tukionana na Dida, Dida mashamshamu, hata nitapomuoa mimi nikamuoa akaniletea wanaume ndani tena akaniambia toka, nikamkuta yuko hutupu na mwanaume. Mfano aweze kufanya hivyo, simuachi, sio wa kupewa talaka yule mtoto. Yule mtoto ni mzuri. Mimi nimezaliwa mwaka 50, sasa hivi na miaka 75. Dida kazaliwa 2000, ana miaka 24, bado ni mwali, mtoto sikonze bado. Dida na kuweka Mungu na mtume, Dida mashamshamu, na kuweka baba yako na mama yako, Dida mashamshamu, na kuweka Mungu aliyokuumba. Dida, kama wewe kweli unampenda Mungu na babako, naomba Dida nikubalie, angalau nije nikuone tu machoni mwako, nilizike na mimi ni binadamu. Kwa nini Dida unanitesa? Dida, huu ni mwaka wa 10 mimi nakufuatilia.
Sasa ndugu yangu,
Naumia mimi. Kwa nini mimi bora nife, mimi nitoke duniani.
Yaani kwa sasa wewe
nife tu niondoke. Kwa nini?
Kwa
nini Dida ananitesa? Dida ananitesa mimi. Huyu Dida kwa nini ananitesa? Uzuri wake aliopewa na Mungu.
Wewe Yanga na Dida bora
Ni Dida ndio kila kitu. Dida yuko moyoni tangu mwaka Mimi nakwambia nimeanza kumfuatilia Dida kuliko Yanga.
kuliko Yanga.
Dida kipindi kile anatangaza mashamsham akiwa Times FM, mimi namfuatilia. Makavu kwanza anakuja wa ofisi, namtafuta Dida na nimeenda mpaka kuroga leo wewe. Nimeroga.
Dida alikuwa anakuja kwenye ofisi kumbe.
Alikuwa anakuja kwenye ofisi kile makavu kwanza kipindi yuko Times. Namfuata Dida mimi nimeenda mpaka sehemu naandika maombi kule na kesha makanisani, Dida aje mwenyewe. Narudi baba Dida mashamsham, nakupigia magoti mbele ya mdogo wangu Pamela, naomba Dida nikubalie angalau tu nikupige busu tu basi aishe. Dida nakupenda, nimekufa nimeoza kabisa, nitakufa mimi nife, bora Mungu aniue. Mungu nakuomba niue nitoke duniani kabisa mimi kuliko kumkosa Dida. Kama Mungu unanipenda, naomba unipe Dida, nakuomba, nilikuwa naomba Ally Kamwe, mimi ni mshabiki mwenzako wa Yanga Afrika. Injinia, mimi ni mshabiki wako wa Yanga Afrika, kama unavyoiongoza Yanga vizuri. Ally Kamwe, nilikuwa naomba mkampigieni magoti Dida, mumbembeleza alikubalie. Nilikuwa naomba hata viongozi wa serikali watukufu mnaotuongoza nchi vizuri, nchi yetu ina amani, iko salama, amani ya kutosha Tanzania, watu tunasoma hatuoni vita. Nilikuwa naomba viongozi wa serikali mpigeni Dida magoti, mumlazimishe. Mimi nazini na yeye anazini, nchi yetu ni tukufu, naomba mumbembeleze Dida akubali, nimuoe Dida. Nikikuoa hata nikufumanie, hata unipe sumu nini nife alafu nifufuke, sikuachi Dida. Hata nikikuta una virusi vya ukimwi hauna, hata uwe na maradhi gani mimi sina, siambukizi. Juzi mimi nimetoka hospitali, nataka niwaambieni ukweli, Dida sina ukimwi, nimepima, sina ukimwi, sina typhoid, mwili wangu uko salama. Kuhusu masuala yale ya kitandani, moto moto napeleka vizuri, mara saba mara nane napeleka moto Dida, ila pesa ndo sina Dida. Dida mimi sina hela, lakini afya, ndugu mwandishi wa habari, afya Dida kuhusu moto moto nitampelekea vizuri, akitaka sita saba. Dida nikubalie, na pia tukionana na Dida wana Yanga watamchangia, wanafikiri mheshimiwa wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetuongoza nchi vizuri, nchi yetu iko salama, iko poa, watu tunampenda, tumekufa tumeoza kwa ajili anayoyafanya ni mazuri, aliyotondolea corona. Wewe, si nchi yetu ina amani sasa hivi? Kuna chochote kinatokea? Ona akisikia Baba Rabi ya shetani la Yanga linunua na Dida, unafikiri atachanga shilingi ngapi mheshimiwa rais? Kama sio mabilioni matilioni. Yeye anapenda mambo ya heri heri. Nilikuwa naomba Dida nikubalie. Eh, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Dida. Dida, Dida. Na Dida nikubalie baba mama. Da Dida, Dida mashamsham, nitakufa mimi, naomba nikubalie Dida please, popote ulipo. Nakupenda kuliko mamangu mzazi aliyenizaa. Dida wewe ni mzuri kuliko malaika. Dida wewe ni mzuri. Hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Wanawake wazuri wewe duniani, wewe ni wa kwanza duniani. Dida mashamshamu, una shepu kubwa, shepu nzuri, macho bado ni mzuri, ni mzuri. Na wewe yani ndo kila kitu Tanzania. Nilikuwa naomba angalau Nikuoe hata miezi 6 tu, alafu niache mwenyewe, ila mimi nia yangu tu